Faith Wanjiru na babake wanapakua mizigo yake kutoka kwenye gari, mama yake akiwapokea nyumbani kutoka safari ya mbali. Familia hii inajipata katika hali ya sintofahamu, kwani mwezi huu alitarajiwa kuwa darasani na wanafunzi wenzake baada ya kujiunga na kidato cha kwanza. Chanzo cha masaibu ya familia hii ni itikadi za dini yao ambazo sasa zimegeuka kuwa jinamizi linalowaandama.
Nilipata 374 marks na nikaitwa shule ya Bunyore Girls, and tulipoenda walitupa kila kitu hadi admission number, lakini nilipoenda kupewa uniform wakasema siwezi kaa hiyo shule na kitambaa, so nikawaambia siwezi toa, wakakataa na wakaita mzazi waongee but hawakuitikia.
Yaliyomsibu Faith si mapya, ukizingatia shule zinaosisitizia usawa miongoni mwa wanafunzi, dini nayo ikionekana kukinzana na kanuni hizi, mara kadhaa kesi hizi zikiishia mahakamani. Babake Faith hana amani akilini, asielewe ni kwa nini ndoto ya mwanawe kusomea katika shule ya kitaifa ikififia.
Tumeamini ya kwamba wanawake wote lazima wavae kitambaa, na wakati tulisozana sana na walimu na wakasema hawezi kubalia mtoto asome na kitambaa, tulirudi na mtoto na ile vitu tulikuwa nazo. Sasa ile shida niko naye, ninataka nisaidiwe kwa sababu sasa siku zimeenda na sijui nitaanza wapi.
Shule ya upili ya Bunyore ikiridhia kumrejeshea mzazi pesa alizolipa kama karo ya mwanawe.
Tumesikitika sana kusikia kuna shule national ambazo haziwezi kuaccommodate watoto wa dini zote. Kwa hivyo ujumbe wangu ama ujumbe ambao nimepewa na katibu wangu James Torome ni kumuomba Madam Sabina Chege, mwenyekiti wa kamati ya masomo kwa parliament, aone huyu mtoto amepata placement.
Hadi pale suluhu itakapopatikana, Faith atasalia nyumbani akiwa na matumaini kwamba usaidizi utamjia hivi karibuni. Leila Mohamed, QTV.